Kumekuwa na kasumba ya kutokufuata sheria, kanuni, miongozo na nyaraka mbalimbali zinazotolewa. Kwa kulitambua hilo, vikao kazi mbalimbali huandaliwa kama ambavyo tayari amekwisha eleza mkurugenzi wa huduma za sheria wa ofisi yetu, ikiwemo kikao kazi hiki kwa lengo la kuwawezesha watumishi kuwa na uelewa wa pamoja juu ya sheria, kanuni, miongozo na nyaraka mbalimbali. Natambua kwamba baadhi yenu kwa makusudi au kwa kutokuelewa mmekuwa mkienda kinyume na miongozo hiyo. Hivyo, kwa lengo la kikao hiki ni kuelimishana na kujadiliana changamoto tunazopitia huko makazini mwetu. Kumekuwa na tatizo kubwa katika swala la uwajibikaji wenu. Kuna mifano mingi ya kutowajibika ipasavyo. Kumekuwa na malalamiko mengi yanayoonyesha watu hawajibiki ipasavyo. Kwa kuwa sheria, kanuni, taratibu na nyaraka mbalimbali zipo, lakini watu hawazitumii. Badala yake wanaandika barua kwenda utumishi ili katibu mkuu utumishi azifanyie kwa niaba yake. Hii tunasema ni upward delegation, ambayo ukisema upward delegation pia maana yake ni kinyume na utaratibu uliopo. Ninashauri kabla ya kuomba kupewa miongozo juu ya masuala ambayo yako ndani ya mamlaka yenu kwa mujibu wa sheria, tuhakikishe kwamba tumejiridhisha kwamba majibu ya jambo hilo hayapatikani katika sheria ya utumishi wa umma sura 298 na kanuni zake. Na kuna kanuni ambayo inawapa nafasi ya kutoa sababu au justification iwapo sheria haijatamka wala kanuni haijatamka. Kwa hiyo unapo delegate ina maana kuna tatizo. Hivyo ni aibu kuomba miongozo katika mambo ambayo majibu yake yako katika sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake. Kufanya hivyo kunatafsiriwa kama ni insubordination au underperformance, yani utendaji usioridhisha. Kumtaka katibu mkuu utumishi atende yale tunayopaswa kutenda kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na nyaraka mbalimbali. Tuwe makini katika yale yote tutakayojifunza kama ambavyo tayari wamekwisha eleza waliotangulia, ili tutegemee matokeo chanya baada ya kufika huko makazini kwenu. Pasipo kumaliza muda adhimu wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha ili atufungulie kikao kazi hiki.